Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Watia nia wanaoshika nafasi za juu kwenye uchaguzi wa kura za maoni kwa nafasi za udiwani na ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wamekumbushwa kutojiwekea asilimia 100 kuteuliwa kugombea nafasi hizo kwenye uchaguzi mkuu ujao, kwani bado kuna hatua za mchujo ili kupata majina stahiki yatakayorudi kutangazwa. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Pwani JOSIAN JACKSON muda mfupi baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi wa bunge viti maalum kwa Pwani kupitia Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Pwani uliofanyika mjini Kibaha.
Muendelee kuwa na uvumilivu, na nilisema inawezekana kesho kutwa tena mkaitwa kwenye kamati ya utekelezaji ya mkoa, mkaitwa kwenye kamati ya siasa ya mkoa, mkaitwa kwenye baraza kuu la wazazi taifa. Kwa mchakato sio mwisho. Tumelala ndugu wagombea. Kwa mtu asitoke hapa shangilia, hapana hapana hapana. Kwa hiyo inawezekana nikatoka hapa mtu akaninong'oneza kuwa mgombea fulani alinipa rushwa. Mimi bahati nzuri nisema kwa majina yenu nitaondoka nayo, naingia nayo kwenye kamati ya siasa, naweka kwa pani, naondoka nayo naenda baraza kuu, na siku mama kama pale hutaingia, nitabaki peke yangu kule ndani.
Msimamizi wa uchaguzi huo Humidini Zakaria amewataka watia nia hao kutambua kuwa matokeo hayo si ushindi bali ni hatua ya upatikanaji wa wawakilishi, ambapo majina yao yatapelekwa kujadiliwa na vikao vya ngazi za juu ili kurudisha jina moja miongoni mwao litakalowakilisha mkoa wa Pwani katika mchakato huo.
Tangaze kwenu ndugu Rebecca Nestori Ndemela ana kura 0. Elizabeth Peter Kasawala ana kura 2. Maria Josephat Mvula ana kura 6. Ndugu Dr. Zainabu Amiri Gama amepata kura 12. Na mwisho ndugu Elena Vlediana Masanja ana kura 21. Na ndugu wapiga kura, niwaambie ndugu mwenyekiti, hapa hatuna mshindi. Hapa tuna mwakilishi ndugu Elena, yeye ndo kapata kura 21. Mchuano bado unaendelea. Tunatoka ngazi ya mkoa tutaenda ngazi ya taifa. Mwenyekiti, ukituongoza wewe na mjumbe wako wa baraza la wazazi taifa kwenda kuhakikisha tunampata mbunge.
Wakizungumza baada ya matokeo hayo, baadhi ya watia nia hao walisikika kuwa na kauli zinazoendana, ambapo walitoa shukrani kwa wajumbe walioshiriki uchaguzi huo, huku wakiahidi kuendeleza ushirikiano kwa watakaopendekezwa kugombea nafasi hizo katika hatua zinazofuata.
Marafiki. Atakayepata kura zikawa zimetosha, basi tutamsupport watu wote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa umoja wetu huu ndio utakaotupeleka mbele, na naamini kabisa ile hamu yetu ya maendeleo itafikia pale tutakapoona kwamba mjumbe au mwakilishi wetu kutokea Pwani ameshika ile nafasi ambayo inampa mamlaka ya kurudi hapa akiwa kidedea na akafanya kile ambacho amekiamini na akafanya kile kitu ambacho tutashirikiana au atashirikiana na wazazi wengine. Mimi naomba nishukuru tena sana tena sana kwa kunichagua. Mimi najua wote mmenichagua na nashukuruni, asanteni sana.
Kwa upande wake, Dr. Zainab Gama amesema kuwa anawashukuru kwa hatua hiyo, kwani kila jambo linalofanyika ni ukweli kuwa linapangwa na Mungu.
Mpangaji ni Mungu. Mpangaji ni Mungu. Hata ule rafiki yako atakuwa adui yako kama Mungu hakutaka. Na ukibisha basi umemkanya Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kilichotokea, na nyinyi mnajua niko pamoja na nyinyi, tutafanya kazi wote pamoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kwa uongozi.
Subscribe Mwananchi Digital.